Habari za muda huu ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 Ase, tunawaletea taarifa ambayo tumeipata muda huu. Wanasema jamani, yani kila mtu na bahati yake. Bahati ya mtu usilalie, wanasema sijui ni mlango wazi, kitu kama hicho. Sasa mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Edward Peter Mtakama, wiki kadhaa zilizopita alishika sana vichwa vya habari baada ya tukio lake kuonekana sana katika jamii. Tukio hilo lilikuwa ni alikuwa kwenye shughuli yake ya harusi na ikatokea bibi harusi hakutokea. Sasa kijana huyo bwana Edward Peter Mtakama hakuonyesha kukasirika, hakuonyesha kupagawa kwa aina yoyote. Sherehe ya harusi iliendelea kama ilivyopangwa, watu walicheza mziki, walifanya kila kitu pamoja na bibi harusi kutokutokea. Sasa lilikuwa kama ni tukio la ajabu sana kutokea kitu kama kile, kwa sababu mtu wa kawaida angekuwa kwenye hali kama ile, ungemkuta sasa hivi lazima angekuwa na stress, yani kisingeeleweka, yani chochote kisingeendelea pale katika tukio hilo. Sasa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake na wenye mahitaji maalum, mama yetu bwana Dr. Dorothy Gwajima amejitokeza na kusema na kupanga kumpa tuzo kana kwamba kijana huyu Edward Peter Mtakama kuwa ni mwanaume mwenye ujasiri, mwanaume mwenye hekima na mwanaume asiyekuwa na mbambamba juu ya hali yoyote ile anaweza kuipitia. Kwa hiyo wanataka kumpa tuzo kama ni mwanaume shupavu juu ya hekima yake wakati wa hasira, akamtanguliza Mungu na akawa kama kielelezo na kichwa cha familia, kwamba huyu ndo maana halisi ya kichwa cha familia. Kama wizara inakamilisha juu ya kumpa tuzo mwanaume huyu kwa ajili asijione yuko peke yake, na tuzo hiyo itatolewa na yeye mwenyewe waziri bwana Dorothy, Bibi Dorothy Gwajima. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali hizo za michezo, za burudani na za kimataifa. Habari za muda huu ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 Ase, tunawaletea taarifa ambayo tumeipata muda huu. Wanasema jamani, yani kila mtu na bahati yake. Bahati ya mtu usilalie, wanasema sijui ni mlango wazi, kitu kama hicho. Sasa mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Edward Peter Mtakama, wiki kadhaa zilizopita alishika sana vichwa vya habari baada ya tukio lake kuonekana sana katika jamii. Tukio hilo lilikuwa ni alikuwa kwenye shughuli yake ya harusi na ikatokea bibi harusi hakutokea. Sasa kijana huyo bwana Edward Peter Mtakama hakuonyesha kukasirika, hakuonyesha kupagawa kwa aina yoyote. Sherehe ya harusi iliendelea kama ilivyopangwa, watu walicheza mziki, walifanya kila kitu pamoja na bibi harusi kutokutokea. Sasa lilikuwa kama ni tukio la ajabu sana kutokea kitu kama kile, kwa sababu mtu wa kawaida angekuwa kwenye hali kama ile, ungemkuta sasa hivi lazima angekuwa na stress, yani kisingeeleweka, yani chochote kisingeendelea pale katika tukio hilo. Sasa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake na wenye mahitaji maalum, mama yetu bwana Dr. Dorothy Gwajima amejitokeza na kusema na kupanga kumpa tuzo kana kwamba kijana huyu Edward Peter Mtakama kuwa ni mwanaume mwenye ujasiri, mwanaume mwenye hekima na mwanaume asiyekuwa na mbambamba juu ya hali yoyote ile anaweza kuipitia. Kwa hiyo wanataka kumpa tuzo kama ni mwanaume shupavu juu ya hekima yake wakati wa hasira, akamtanguliza Mungu na akawa kama kielelezo na kichwa cha familia, kwamba huyu ndo maana halisi ya kichwa cha familia. Kama wizara inakamilisha juu ya kumpa tuzo mwanaume huyu kwa ajili asijione yuko peke yake, na tuzo hiyo itatolewa na yeye mwenyewe waziri bwana Dorothy, Bibi Dorothy Gwajima. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali hizo za michezo, za burudani na za kimataifa.